Ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidaynin ila ajalin musamma, idha tadayantum bidaynin ila ajalin musamma faktubuh. Subhanallah. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha tadayantum bidainin ila ajalin musamma, pindi ambapo mtakapopeana madeni, mtakapokopeshana, mtakapoazimana mali kwa muda maalum, faktubu, andikishaneni. Hii ni kuthibitisha kuwa swala hili ni zito mbele ya Allah jalla fi ula. Ikiwa umekopwa, umekubaliana na ndugu yako, nitakuletea tarehe 30 mwezi wa 4, deadline zimekwisha fika, tarehe imefika, ndugu yako mambo yake ni mabaya, moja haikai, mbili haikai. Qur'ani tukufu inakwambia usimnyime raha. Qur'ani tukufu inakwambia usimtangazie. Qur'ani tukufu inakwambia usimshikilie bango, mdhanie dhana nzuri ya kwamba alikuwa na nia njema, lakini Allah hakumwezesha, mpe tena muda mwingine. Lakini leo sisi hatuko hivyo. Umenikopesha mimi 100,000, muda umefika, siku imefika, wakati imefika, nikashindwa kulipa, basi sisi ma AKA wazee wa kuwekea riba. Kwa kuwa muda umefika, umeshindwa kunilipa, sasa nakupa tena wiki hii moja, utaniletea 150,000. Na ni haram kumkopesha mtu mali kisha ukamwekea ukamwambia na unakuja kwangu nataka laki, laki hii hapa, utakaporejesha nirejeshee 110,000, 120,000, 150,000. Ziada yako hiyo ni riba, na riba ni katika madhambi makubwa ambayo Bwana Mtume anasema jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara, na ikiwa mdaiwa, ikiwa aliyekopa muda wa kulipa umefika, kisha mambo yake maskini wa Mungu bado ni magumu, Allah anakuambia wewe uliyekopwa, mpe tena muda mwingine ndugu yako, usimpeleke polisi. Kisha Qur'an inasema wa an tasaddaqu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Na ukiona huyu uwezo wa kulipa hana, maana sisi tunajuana hali zetu, huyu bwana hata nikimwongezea muda mwingine mwezi, miezi miwili, hawezi kulipa huyu, hali yake ni ngumu. Na wewe Allah amekufungulia, Allah anakwambia wa antasaddaqu khairun lakum. Ukimwambia ndugu yangu nakusamehe, hii ni sadaka kwangu, ni bora kwenu, bora kwenu.